Kwa sababu ya reason moja tu, kila mtu anajitakia na sisi hatutaki kila mtu ajitakie. Wananchi wa Western wameungana, wale Wateso, Waluhya na Wasabaot, wananchi wako sawa, ni viongozi wanajitakia. Kuna camps mbili na mimi nimedecide kusupport camp moja ya kwenda mbele. Camp ile inatafuta urais wa Jamhuri ya Kenya.
Uko kwa kampu gani?
Ya kampu yangu mimi ni deputy party leader wa ANC. Kampu yangu ni Musalia Mudavadi who wants to be president. Kampu yangu pia ni ya Moses Wetangula because he has a political party. Kampu ile ingine ni mfanyikazi wa serikali who is not supposed to be involved in politics, Eugene Wamalwa. Kampu ile ingine iko na gavana wangu na mheshimu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hajatuambia anataka nini, lakini kwa ground anataka kurudi kwa mjumbe wa Butere. Tutasupport presidential candidate ili sisi tuform serikali ama tutasupport camp yenye inataka kuturudisha nyuma. Which camp is senior there? The camp that is senior ni camp ya Musalia Mudavadi who wants to be president of the Republic of Kenya. And Luhyas, we have the numbers. We are number one in population in this country. We put together our numbers. Then we seek support from other communities ili we are sent to the bigger position. Hawa wanasema wanataka kutupeleka kwa serikali. Eugene is already a cabinet minister in the government. Which government does he want to take us? Atupeleke serikali gani? Oparanya anasema tupeleke serikali. Serikali gani ingine anataka kupeleka? And he's a government. The constitution says a government is running a government. Which other government does he want to take us to?
But Mheshimiwa knows very well.
No, no, no. Let me just explain. I know, Raphael Wanjala, where you're coming from.
Mheshimiwa knows very well Oparanya is in opposition. So he wants to go to government.
He's running government. No, no, no. The constitution
Raphael Wanjala is in opposition. I want to go to government. Eugene being in government, anatuambia twende. So we have an opportunity.
is very clear. We have 24 county governments and one national government. Oparanya is running a government. Eugene is an employee of the government. He's a cabinet secretary. So when you talk about development, Eugene is supposed to initiate development through the cabinet because cabinet inapitisha budget.
Lakini nitakuuliza mheshimiwa, kwa nini inakuwa vigumu nyinyi wote kuweka tofauti zenu kando na kuzungumza tu kwa sauti moja?
And that's what he's doing.
No, hawa ni auctioneers. They want to put us in one basket, then they auction us to the highest bidder. Tell us, Oparanya does not have a party. Musalia has a party called ANC. Eugene does not have a party. Wetangula has a party called Ford Kenya. Hao wengine wana chama gani? Wanataka kutu auction kwa ODM. We have no problem with working with Raila, but work through a structured way. Let's consolidate under these two parties. Eh? Then now we eat tuite Raila kwa meza, tuite Uhuru kwa meza, tukie kwa vyama vyetu. Not playing games here. Unajua Wanjala, I know Wanjala, his problem is, and me I pity him. Because if he's not in ODM, he will not deliver that seat of Budalangi. Because half of the voters there are Baba. So let's not play those kind of politics. Wanjala, wewe tutakusamea.
No,
Lakini sisi the Western Kenya part, wewe toka kwa Raila leo tuone kama utarudi. Huwezi, utaanguka.
I have no problem with what he has said. Equally, yeye pia atoke kwa Musalia leo kama hataanguka.
No, Wanjala.
No, yeye pia atoke NC kama hataanguka. Because kwao sasa hiyo ni chama ya village. Na lazima uende kwa village. Lakini kwetu we deal with the national parties.
Wanjala,
So kwetu paka nikuwe kwa national party. I can't go to a village party.
let me just tell Wanjala. Wanjala, my ancestral
The time I was in Bungoma,
home is Vihiga County. But I'm a member of parliament in Kakamega County where I am a minority and I'm going to be the governor as a minority.
I said that. I said that. I said that. Look here.
Mimi nitasema
If you want to assume Musalia can be a president of this country and his village mate is his vice president, if the village mate is the deputy president, then where are we going to?
Nyinyi ndio waoga. Nyinyi ndio waoga. Simama kama mwanaume kwa chama cha ANC ama Ford Kenya if you want to compete with us.
Aya,
tunataka uongozi yenye iko na impact.
Quality leadership.
Hatutakiko hii power, power, you are in power, lakini hakuna impact.
Mtu unasema unataka kuwa prime minister na katiba haijakuwa changed.
Tunataka mtu Mluhya akikuwa mahali naye watu wanawakilisha wamefurahi.
What is that?
Wamefurahi. Naam.
Sio tu kukua ati na umeshika koti ya mwingine, umeshika koti ya mwingine, na we pia ni mwanaume simama. As in both of you.
Mwanaume simama.
Na utaniruhusu tu, kuna mmoja hapa anajiita Domi Patriot, anasema nafuatilia mazungumzo yenu kutoka Kakamega.
Bwana shika koti ya mwenzako tu mnashika.
Anasema hao viongozi wanapaswa kujua wananchi ndio wanapaswa kuamua kulingana na manifesto za viongozi. Waache kupiga siasa, watuletee manifesto zao ambazo zitaangazia masuala ya uongozi na maendeleo katika eneo la magharibi mwa nchi. Haya basi, mtazamaji.